Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni mwendelezo wa taarifa juu ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa. Mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika pamoja na viongozi wengine, lakini pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kukamatwa na jeshi la polisi kutoa sababu za kuwakamata viongozi hao, wakati leo vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wakitarajiwa kuadhimisha siku ya vijana duniani, ambapo kongamano hilo lilitakiwa kufanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Viongozi wa Chadema lakini pia wafuasi wa chama cha Chadema wengi wamekamatwa na tumeshuhudia watu mbalimbali wakitoa matamko yao na kutaka viongozi wa Chadema waweze kuachiliwa, akiwemo wakili Boniface Mwabukusi, rais wa TLS. Lakini wakati hayo yakiendelea, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo kuzungumza na waziri wake Hamadi Masauni ili kuona namna ya kuwaachia viongozi wa Chadema waliokamatwa mkoani Mbeya, akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Dr. Nchimbi ameeleza hayo leo Jumatatu Agosti 12 mwaka 2024 alipozungumza kwenye mkutano wa hadhara katika kata ya Katoro iliyopo mkoani Geita anakoendelea na ziara yake akitokea mkoani Kagera. Amesema alifanya jitihada za kuwatafuta viongozi wenzake wa vyama vingine vya siasa ili wawe na mazungumzo kama vyama vya siasa. Aliwasiliana na baadhi ya makatibu wakuu. Hata hivyo, alipata taarifa wengine wamekamatwa mkoani Mbeya. Naibu waziri wa mambo ya ndani, ongea na waziri, tunaomba muone uwezekano wa viongozi wa vyama vya siasa waliokamatwa kule Mbeya waachiwe huru. Mtupe nafasi na sisi wanasiasa tuzungumze, sio mambo yote yanatatuliwa kisheria, mengine ni ya kisiasa, amesema Dr. Nchimbi akimwelekeza naibu waziri wa mambo ya ndani aliyeambatana naye kwenye ziara hiyo. Viongozi wanaodaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi ni mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha John Pambalu na viongozi wengine wa baraza hilo, bila kusahau makamu mwenyekiti Tundu Lissu. Pia wamo viongozi wa Bavicha Twa Mwaipaya, Moza Ali pamoja na Deusdedith Soka pamoja na wengine. Wengine wanaodaiwa kukamatwa na polisi ni wakili Deogratias Mahinyila na waandishi wa habari wa Jambo TV ambao ni Ramazan Hamisi pamoja na Fadhili Kilundwa. Nimejaribu kupitia hapa baadhi ya maoni ya watu wakitoa maoni yao kufuatia taarifa hii, Dr. Nchimbi akitoa na kutaka viongozi wa Chadema waliokamatwa kuweza kuachiliwa. Huyu wa kwanza anasema anamwagiza, kwa hiyo CCM ndo waliopanga yote haya. Lakini pia mwingine anasema yeye anaagiza kama nani, asilete unafiki na yeye. Lakini pia mwingine anasema kwamba mzee huyu ni mnafiki sana. Lakini pia huyu mwingine anasema futeni vyama vya siasa tujue moja kuliko mnavyotuchezea Watanzania na kuharibu pesa zetu. Mwingine anasema ya kwamba mwenyekiti wa CCM yeye ni nani? Lakini pia mwingine anasema kama wamekamatwa kwa amri kutoka juu wanaweza kuachiwa pia kwa amri kutoka juu. Lakini pia mwingine anasema hii nchi ni ngumu sana, yani watu wanajiona Mungu miungu watu. Lakini pia mwingine anasema siasa za duniani, yani uwe salama eti uwe chama tawala, nini maana ya politics? Lakini pia mwingine anasema agiza means anaweza kuzuia shughuli kama hizi pia. Lakini pia mwingine anasema kwamba eti ukiwa Chadema unakuwa kama gaidi kwenye nchi yako. Halafu anamalizia kuweka hapa emoji za kucheka. Mwingine anasema kiongozi wa chama anamwagiza kiongozi wa serikali kumwachia kiongozi wa chama. Lakini pia mwingine hapa anasema aibu mnajishtukia, Mkikusanyana nyie ni halali, ila Watanzania wengine ni haramu. Nini maoni yako na mtazamo wako kwa hiki ambacho umekisikia? Lakini kwa taarifa mbalimbali nizidi kukuhimiza, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuhabarisha. Lakini kwa matukio zaidi na hiki ambacho kinaendelea huko Mbeya, kukamatwa kwa viongozi wa Chadema pamoja na wafuasi wao, yote tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa, kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zote hizo. Lakini nizidi kukuhimiza pia ya kwamba maoni yako kuhusu yote ambayo tunakusogezea ni muhimu sana. Kupitia comment section ndipo uwanja ambapo unaweza ukatuachia maoni yako na sisi tutayapitia. Karibu sana.